Si mnajua Waadventista tulivyo smart kwa nje? Kutane na Mwadventista siku ya Sabato, amegongelea suti yake nyeusi, tai nyekundu nyekundu, shati jeupe, ameweka na kakitambaa mfukoni kanakoendana na tai. We. Shika Biblia kubwa, ananyata kuelekea kanisani. Mama wa Kiadventista na panki lake moja makini mahiri kama mwimba kwaya wa kwaya fulani fulani. Yaani urefu wa gauni, viwango na masharti na vigezo vyote vimezingatiwa. Oh, we are so smart outside. Ukutane na kijana Mwadventista, tena we mwimba kwaya sauti ya tatu. We. Yaani ukimcheki hivi unajua kabisa huyu ni Mwadventista. Binti Mwadventista, heleni havai, cheni havai, panki kaa lote, magauni mpaka yanaburuza huko chini, na Mama White ameshamwambia asivae anayoburuza, lakini kuweka tu msisitizo lazima avae extra. Yani kwa nje we do our best to look like Christians, lakini ndani ya mioyo yetu tumejawa chuki, hila, fitina, mioyo migumu kusamehe. Ndani ya mioyo yetu tumeshikilia mabifu ya milele. Ndani ya mioyo yetu na vichwa vyetu vimejawa masengenyo ya kila namna. Kaza macho sasa umtazame mchungaji, hata kama linakuhusu. Ukiangalia chini tu atakushtukia. Yaani kaza macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nje kama Samsoni, ukimtazama nywele zake unasema hakika huyu ni mnadhiri wa Bwana. Lakini mambo anayoyafanya katikati ya wiki huko mtaani yanaukana unadhiri wa Bwana. Oh yes. Usimchezee Mwadventista na sabato yake. Tena usimcheleweshe kanisani. Siku ya Jumamosi, we Bwana Yesu asifiwe kama zote, haleluya na amina kama zote. Yaani siku ya Jumamosi hata miondoko yetu huwa inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kutana naye Jumapili sokoni na umkanyage kwa bahati mbaya. Maneno atakayoyatoa humo ndani utadhani yeye ndo amefungua dictionary mpya ya matusi. Lakini Jumamosi, Bwana Yesu asifiwe, Bwana ni mwema, haleluya, amina. Yeye Bwana ni mwema sana. Yeye Bwana anatulinda. Bwana, kutana naye mitaa ya katikati huko. We have specialized in hypocrisy and pretense. We are so good at that. Angalia mijadala yenu kwenye baraza la kanisa imejaa nini? Imejaa nini? Angalia muda mnaokaa kufanya mazoezi ya uimbaji. Nusu ya muda mnafanya nini? Ni kweli mnafanya mazoezi? Mungu atusaidie sana.